Nafarijika kuona kwamba tunaendelea kupata mafanikio katika maeneo haya. Serikali itaendelea kuimarisha mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato na utoaji wa huduma bora, kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi kwa ujenzi wa ofisi za kisasa, upatikanaji wa vitendea kazi na utoaji wa mafunzo kwa watumishi ndani na nje ya nchi kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo. Tutahakikisha kwamba juhudi hizi zinaambatana na mipango imara ya kuanzisha mifumo ya kusimamia mambo yote haya. Tangu serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani, jumla ya mifumo 28 imetengenezwa. Na hii leo tutafungua rasmi mfumo jumuishi wa taarifa za utumishi na malipo ambao una mchango mkubwa katika uwekaji na uhifadhi wa taarifa za watumishi na kurahisisha mwenendo wa miamala ya kifedha na kudhibiti fedha za serikali. Vile vile mfumo wa Zan Ajira tunaofungua leo nao ni muhimu katika kurahisisha shughuli mbalimbali zinazohusu ajira. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ya teknolojia yanayotokea duniani katika utoaji wa huduma. Kuwepo kwa mifumo imara ni msingi wa kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti vitendo vya rushwa, wizi, matumizi mabaya ya rasilimali za serikali.